Naam, mtazamaji wa Kakwale TV, washindi sasa wakiwa wanajadiliana. Hebu tumwite Yusto tuongee naye mawili matatu kuhusiana na mtanange huwa leo, atuambie mawili matatu kuhusiana na mechi hii ya leo. Bwana, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Uko poa?
Kama kawaida.
Bwana, hebu tuambie mchezo wa leo ukiwa uwanjani umeonaje?
Kwanza kabisa mchezo ulikuwa vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Tunashukuru benchi la ufundi imefanya ufundi wake na matokeo yameonekana kama unavyoona, sisi ndio tumeshinda, tumechukua mchezo. Japo wenyewe wachukua mchezo, lakini sisi tumetumia akili kuwafunga na tumechukua kombe letu, tumeondoka nalo.
Okay. Siri ya ushindi wenu uwanjani ni nini?
Siri ya ushindi ni kwamba wote tuko tumejipanga vizuri, kwamba tupo vizuri kwenye ushindani, tunakwenda kushindana, tuchukue kuna nini kombe letu tuondoke nalo. Kwa hiyo tulikuwa tumepanga niko letu letu, wacheze mpira, sisi tutafute magoli basi.
Okay, brother, mambo vipi?
Safi safi.
Uko poa? Tumeona umeupiga mwingi sana ukiwa uwanjani.
Ni kweli brother.
Kwanza hongera na pole pia.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza mchezo salama mpaka saa hizi tumefika, tumemaliza mchezo salama. Kiukweli aliyeandaa mashindano ni mazuri kweli kweli.
Hebu tuambie siri ya ushindi wenu ni nini?
Kiukweli kama unavyojua hii ni mechi ya hisani. Tumejitolea, wachezaji wote tunakutana, ndo siku ya kwanza tumekutana. Kwa hiyo tumejitoa, kila mtu amejitoa kwa namna yake, tumeweza kupata ushindi.
Okay.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Asante. Bwana, sasa imefika wakati niongee na Mwamba. Hichi ni chuma, huyu ni msanii. Bwana, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kwanza hongera.
Kama kawaida.
Umeupiga?
Yaani acha mzee wangu.
Umeshusha mafuta kidogo.
Sio poa, sio poa.
Hebu tuambie siri ya ushindi wenu ni nini?
Kwanza sisi tulikuwa tuna kikosi kizuri ndani na nje ambacho kipo sabu. Kikosi tulikuwa nacho kizuri sana ndo tumepata hayo matokeo.
Kwa siri kwamba kikosi kiko vizuri.
Yani kikosi chetu sisi kilikuwa vizuri, ukiangalia mafullback, mabeki pamoja na washambuliaji midfield, yani walikuwa wako fresh kabisa.
Okay. Asante kwa muda wako, nifanye story na captain. Bwana captain anapiga picha, captain anapiga picha, lakini ngoja atoke kwenye picha tuongee naye. Bwana, huyu ndiyo mwenye mechi yake na huyu ndiye mwenye watu wake. Bwana, hongera.
Asante.
Kwanza unajisikiaje baada ya kuvikwa medali kama captain bora?
Na mimi najisikia vizuri na nimshukuru sana mwandaaji, ametisha ile mbaya.
Hebu tupe siri ya mafanikio yenu. Tumeona umefunga goli moja. Hebu tupe siri ya ushindi wenu. Nyinyi kama team Yusto mlijipangaje pangaje?
Timu yangu ilikuwa imejipanga vizuri na timu ya SJ pia ilijipanga vizuri, na ndio maana unaona tulikuwa tunaenda goli moja na wao wanarudisha, tunaenda goli lingine na wao wanarudisha, lakini technique ya namba 3 niwaambia wachezaji, sasa hivi tukipata goli tulinde, tusifunguke kwa maana unakuta mimi muda mwingi nilikuwa nabaki peke yangu kule namba 9, nabaki nimestika, wengine wote wanakuwa nyuma wanazuia na mpaka mpira ukaisha, lakini wachezaji wote ni wazuri. Technique ni ndogo tuliyotumia na nikawachapa.
Okay, asante sana kwa muda wako, nenda ukakate keki juu anakusubiria.
Nakushukuru sana.
Asante. Bwana, tunaendelea kushuhudia mtanange na mtanange umekwisha, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tunaendelea kukata keki. Hebu tuende tukaone zoezi la keki linaendeleaje huko juu, ili na mimi na wewe tujue ni kitu gani tunakifanya. Kumbuka tu ya kwamba leo hii ni Sky November Party ndio imetuweka mjini wote, imetukutanisha. Sina mengi, twende juu tukaone nini kinaendelea.
Tunaomba wapite jukwani.